Kitabu cha Yohana sura ya 9. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato, hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake, ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu akasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe umwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingaweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema, twaona, basi dhambi yenu inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 9 tunaenda kufanya maombi ya kufunguliwa macho ya rohoni. Jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu ni kwamba mwanadamu alipoumbwa na Mungu alipewa nafasi ya kuishi kwenye ulimwengu wa aina mbili kwa wakati mmoja. Aina ya kwanza ya ulimwengu ambao mwanadamu alipewa nafasi ya kuishi ni ulimwengu wa roho. Huu ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida au kwa macho ya nyama. Aina ya pili ya ulimwengu ambao mwanadamu alipewa nafasi ya kuishi ni ulimwengu wa mwili, na huu ni ulimwengu unaoonekana kwa macho ya kawaida. Sasa, kabla jambo halijatokea kwenye ulimwengu wa mwili, ni lazima lianzie kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maneno mengine, ulimwengu wa roho ndiyo msingi wa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho unaanza, alafu ulimwengu wa mwili unafuatia. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake ni kwamba mtu yeyote mwenye uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho ndiye mtu pekee mwenye uwezo wa kujua kitakachotokea kwenye maisha ya kawaida. Ukiona hatari kwenye ulimwengu wa roho, itakusaidia kujiandaa namna ya kujilinda katika ulimwengu wa mwili. Ukiona ushindi katika ulimwengu wa roho, itakusaidia kujiandaa katika ulimwengu wa mwili ili huo ushindi uweze kuthibitika. Kwa maneno mengine, kazi ya ulimwengu wa roho ni kukupa taarifa ili uweze kujipanga na kukabiliana na kinachokuja katika maisha yako. Unanisikiliza? Sasa, ili uweze kuona yanayotokea katika ulimwengu wa roho, ni lazima uwe na macho ya rohoni. Na nataka niseme mapema kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke alipewa na Mungu macho ya rohoni. Lakini baada ya dhambi iliyofanyika kwenye bustani ya Edeni, mwanadamu alipoteza uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Badala yake akaanza kuona vitu kwa sehemu, lakini si katika ukamilifu kama alivyokuwa akiona hapo mwanzo. Na ndio maana hata sasa hivi ukitaka kupata ukamilifu katika kuona vitu vya rohoni, ni lazima uombe ili Mungu akufungulie macho. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka uliweke moyoni ni kwamba kila mwanadamu pamoja na wewe unayenisikiliza umepewa macho ya rohoni, lakini unashindwa kuona kwa sababu shetani amefunga macho yako. Au inawezekana unaona, lakini shetani ameweka utaji kwenye macho yako ya rohoni ili kukuzuia usione sawasawa. Sasa leo nataka tuombe ili mahali popote ambapo shetani amekuwekea upofu, Yesu akufungue ili uweze kuona sawasawa. Ukisoma mstari wa 6 wa kitabu cha Yohana sura ya 9, maandiko yanatuambia, alipokwisha kusema hayo, yani Yesu alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii, maandiko yanatuonyesha namna ambavyo Yesu alimponya mtu aliyezaliwa akiwa kipofu na akaweza kuona na akawa mzima kabisa. Sasa kitu ambacho Yesu alifanya kwa huyu mtu ni kitu ambacho atakifanya na kwako pia siku ya leo. Anaenda kukufungua macho yako ya rohoni ili uweze kuona sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini maana ya macho ya rohoni? Ukisikia macho ya rohoni, maana yake nini kibiblia?
Unisikilize, itakusaidia sana kupanua ufahamu wako kwenye jambo hili. Na nakuombea Roho Mtakatifu akupe kuelewa jambo hili kutokana na umuhimu wake. Na nataka nikupe tafsiri 5 zitakazokusaidia kuelewa jambo hili. Bwana asifiwe. Tafsiri ya kwanza, macho ya rohoni ni uwezo wa kuona mambo katika ulimwengu wa roho. Kumbuka nimekwambia ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama, lakini macho ya rohoni yanakusaidia kuona visivyoonekana. Na hapa kuna aina mbalimbali za kuona. Ngoja nikutajie aina mbili kubwa zitakazokusaidia kuelewa. Aina ya kwanza ni kuona mambo ambayo watu wengine hawayaoni. Sasa usinielewe vibaya. Hapa sizungumzii ile madaktari wanaita hallucination. Hapa nazungumzia ufunuo wa kimungu unaokusaidia kuona kitu ambacho watu hawaoni. Unaweza kuona watu wanagombania kununua karanga, alafu Mungu akakupa ufunuo ukaona wanagombania kununua mavi ya mbuzi. Sasa nimetoa kama mfano ili kukusaidia kuelewa ninachomaanisha. Na ufunuo huu unakuja kwako kwa lengo la kukulinda ili usipatwe na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ni kuota ndoto. Kama umewahi kuota ndoto yoyote kwenye maisha yako, ufahamu ya kwamba macho ya rohoni yalikuwezesha wewe kuona kila kitu kwenye ndoto uliyoipata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, macho ya rohoni ni uwezo unaokusaidia kuelewa mambo ya rohoni. Kama macho yako ya rohoni yamefungwa, ni ngumu sana kuelewa mambo ya rohoni. Na hapa ndipo unakutana na watu ambao hata wakihubiriwa hawaelewi, hata wakifundishwa habari za ufalme hawaelewi. Hiyo ni ishara ya kwamba macho yao ya kiroho yamefungwa. Unanisikiliza? Tafsiri ya tatu, macho ya rohoni ni uwezo wa kutambua kweli ya neno la Mungu. Ni uwezo wa kutambua kweli ya neno la Mungu. Macho yako ya rohoni yakiwa wazi na yanaona sawasawa, yanakusaidia kutambua kweli ya neno la Mungu. Kama kuna upotoshaji, itakuwa rahisi kwako kujua kwamba hapa napotoshwa. Kama kuna udanganyifu, itakuwa rahisi kwako kujua kwamba hapa nadanganywa. Sasa hiyo ni nguvu ya macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya nne, macho ya rohoni ni uwezo wa kutambua siri zilizojificha katika ulimwengu wa roho. Hata kama kuna mtu anataka kukutendea ubaya, macho ya rohoni yatakusaidia kutambua mapema kabla hilo jambo halijatokea. Lakini pia kama kuna jambo la siri limefichwa, utakuwa na uwezo wa kulitambua kupitia macho ya rohoni. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, nawezaje kujua mambo mengi ya siri za kiroho? Ni kwa sababu nimeomba Mungu anifungulie macho ya rohoni. Na wewe Mungu atakupa ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya tano, macho ya rohoni ni uwezo wa kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ukiwa na macho ya rohoni yanayofanya kazi sawasawa, yanakusaidia kutambua mapenzi ya Mungu. Na hapa Mungu atakuwa anakupa ufunuo wa kukusaidia ili usifanye makosa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na kwamba kila mwanadamu amepewa macho ya rohoni, si kila mwanadamu anao uwezo wa kuona katika roho. Na inakuwa hivyo kwa sababu watu wengi wamefungwa macho na shetani ili wasiweze kuona. Lakini habari njema ni kwamba unaweza kuomba macho yako ya rohoni yafunguliwe na Mungu akakufungulia. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 18, unamuona Daudi akiomba Mungu amfungulie macho yake. Maandiko yanasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Umeona maandiko yanavyosema hapo. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 31, maandiko yanasema, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Hii habari inazungumza kipindi ambacho Yesu amefufuka.
Alafu akakutana na watu wawili wakizungumza habari zake kwenye barabara ya Emmaus, lakini macho yao yalifumbwa wasimtambue, lakini Yesu akawafumbulia na wakaweza kumtambua. Sasa nimekupa mifano michache ya kukusaidia kutambua ya kwamba unaweza kuomba macho yako ya rohoni yafunguliwe. Unaweza kuomba Mungu akupe uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho, na Mungu atakufungulia. Na ndiyo maombi tunayoenda kuyafanya siku ya leo. Inawezekana hapo unaponisikiliza, macho yako ya rohoni yamefungwa kwenye eneo la ndoto. Inawezekana Mungu amekuwa akisema na wewe kwa njia ya ndoto, lakini sasa hivi hupati ndoto tena, au unapata lakini hukumbuki, au unakumbuka lakini kwa vipande vipande. Inawezekana umepoteza uwezo wa kuelewa unachohubiriwa. Hata somo liwe jepesi kiasi gani, bado huelewi. Hiyo ni shida, na unahitaji kufunguliwa macho yako ya rohoni. Inawezekana umekuwa na changamoto za kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kila wakati unajikuta unafanya maamuzi mabaya kwenye maisha. Macho yako ya rohoni yanatakiwa kufunguliwa ili upate kuyajua mapenzi ya Mungu na kutembea ndani yake. Na mimi nipo hapa kukuunga mkono na nipo hapa kukusaidia katika maombi ili Yesu akufungulie macho yako ya rohoni. Nipo hapa kuomba na wewe ili Yesu akuondolee upofu wa kiroho. Na siku ya jana nilikwambia wakati wowote unapokwenda kwenye maombi, beba ahadi ya Mungu ya kusimamia. Na ahadi ya Mungu tunayoenda kuisimamia kwenye maombi ya leo inatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, na inasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu atufungulie macho yetu ya rohoni. Tunaenda kumsihi Mungu atupe kuona tena. Inawezekana tulikuwa na uwezo wa kuona lakini tukapoteza. Basi Mungu aturudishie huo uwezo. Mungu atufungue macho yetu tena. Nuru ya Yesu iangazie macho yetu kwa jinsi ya upya. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi ya pili tunayoenda kuisimamia kwenye maombi ya leo inatoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17. Maandiko yanasema, Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tumsihi Mungu kwa pamoja ili atufungue na sisi tupate kuona. Tumsihi Mungu atupe uwezo wa kuona yale anayotaka tuyaone katika roho. Kwa hiyo kama upo tayari, fanya maombi haya pamoja na mimi na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, nalitukuza jina lako katika maisha yangu. Nasogeza nafsi yangu kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa makosa niliyofanya kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe kwa kuvunja amri zako na kukukasirisha. Natubu kwa dhambi nilizotenda kwa mawazo yangu. Ninaomba unisamehe. Natubu kwa dhambi nilizofanya kwa matendo yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu na uanze kufanya toba binafsi kwa ajili yako mwenyewe. Huu ni wakati wa kujitakasa kabla hujamweleza Mungu mahitaji yako. Kumbuka, Mungu wetu ni mtakatifu sana na ni Mungu asiyechangamana na dhambi. Kwa hiyo jitakase kwa kufanya maombi ya toba kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ninapoongea hivi, wewe endelea kuomba, endelea kujitakasa mbele za Bwana. Sijui ni maneno gani mabaya umeyasema kwa kinywa chako siku ya leo. Sijui ni matendo gani mabaya umeyafanya siku ya leo. Sijui ni mawazo gani mabaya umewaza siku ya leo. Nenda mbele za Mungu, mwambie akusamehe. Nenda mbele za Mungu, mwambie akurehemu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea, endelea, Endelea. Baba wa rehema, tunasogea mbele zako kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Tunaomba utusamehe kwa dhambi na makosa tuliyotenda mbele zako. Tunaomba utusamehe kwa machukizo tuliyofanya mbele za uso wako. Tunatubu kwa kumaanisha kubadilika. Tunatubu kwa kumaanisha kujitenga na uovu wote tulioufanya. Tunaomba utusamehe kwa kuchukuliana na roho za mazoea katika kutenda dhambi. Tunaomba utusamehe kwa kuchukuliana na roho za mazoea ya kuanguka mara kwa mara. Tumefanya makosa kwa kuichezea neema yako mara kwa mara. Tupe nafasi ya kutengeneza na wewe Bwana. Tupe neema ya kukaribia kwako na kuanza upya na wewe. Tunajutia kwa nafasi tulizopoteza kwenye uwepo wako. Tunajutia kwa kumuhuzunisha Roho wako Mtakatifu kwa sababu ya wingi wa maovu yetu. Tunaomba toba na rehema Bwana. Tunaomba toba na rehema Bwana. Maisha yetu hayawezi kwenda bila wewe. Uzima tulionao ni kwa sababu yako Bwana. Lakini tumesahau wema wako na kukukasirisha kwa sababu ya maovu yetu. Tunaomba utusamehe kwa yote tuliyofanya. Tunaomba uturehemu kwa yote tuliyotenda. Wapo tuliowawazia mabaya na bado tukajihesabia haki. Wapo tuliowatukana kwenye mioyo yetu na bado tukajihesabia haki. Wapo tuliowalaani kwenye mioyo yetu na bado tukajihesabia haki. Tumesahau kwamba wewe Bwana unaichunguza mioyo na unajua nia zetu za ndani zilivyo. Wakati mwingi tumekuacha wewe na tukafuata udanganyifu wa mioyo yetu. Tunaomba utusamehe Bwana. Tunaomba uturehemu Bwana. Tunaomba toba kwako Baba wa rehema. Tunaomba uzuie kikombe cha hasira yako kisifurike juu ya maisha yetu. Tunaomba sauti ya damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya nafsi zetu. Tunaomba ututakase na kutuondolea uchafu wote. Tunaomba utupokee na utupe nafasi nyingine mbele zako. Usituondolee neema ya kusamehewa na wewe Bwana. Usituondolee Roho wako Mtakatifu Bwana. Tupo tayari kubadilika na tupo tayari kutembea sawasawa na mapenzi yako. Tunarudi kwako Bwana. Tunarudi kwako Bwana. Tunarudisha mahusiano yetu na wewe Mungu wetu. Tunaomba uturudishie ile amani ya Kristo mioyoni mwetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atufunike kwa uweza wake na nguvu zake. Tunaomba maombi yetu yawe na kibali kipya mbele zako siku ya leo. Tunaomba maombi yetu yawe na mpenyo siku ya leo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama umeshafanya toba binafsi na unasikia umepata amani, anza sasa kuwasamehe watu wote waliokukosea. Hapo ndipo penye mpenyo wa maombi yako. Samehe wote waliokukosea na uwaachilie. Kama unawafahamu kwa majina, wasamehe kwa kuwataja kwa majina yao. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Samehe kwa upana, samehe kwa upana. Achilia kabisa kwenye moyo wako. Achilia kabisa kwenye moyo wako. Endelea, endelea, endelea. Ee Bwana Yesu, tunapokea upendo na msamaha uliotangaza kwa ajili yetu pale msalabani. Ulitusamehe kwa sababu hatukujua tulichokuwa tunafanya. Ulitusamehe kabla hatujakuomba msamaha.
Nasi tunatembea kwenye neema ya msamaha wako kwa kuwasamehe watu wote waliotukosea siku ya leo. Tunawasamehe wote waliotukosea kwenye maisha yetu. Wapo waliotuharibia maisha yetu mpaka sasa. Wapo waliotuingiza kwenye aibu ya maisha. Wapo waliotufanya tupoteze hata vile tulivyovitegemea kwa ajili ya kuishi, na mioyo yetu imejeruhika, na tukaona njia bora ni kuwabeba na kuwapiga ndani ya mioyo yetu. Lakini Bwana, tunawasamehe siku ya leo na kuwaachilia. Tunawasamehe kwa udanganyifu waliofanya kwenye maisha yetu. Tunawasamehe kwa vile walivyotufanya tujisikie wakiwa. Tunawasamehe kwa vile walivyotufanya tujione hatuna thamani. Tunawasamehe kwa vile walivyofanya watu watucheke na kutudhihaki. Tunawasamehe kwa majeraha ya ndani waliotusababishia. Tunawasamehe kwa yote Bwana. Tunawasamehe kwa vyote Bwana. Tunawasamehe, tunawasamehe, tunawasamehe. Tunawaachilia na kuwatoa kwenye magereza ya mioyo yetu, maana hata tukiwadai bado hawana uwezo wa kurudisha thamani ya utu wetu. Hata tukiwabeba moyoni bado hawana uwezo wa kurudisha thamani ya maisha yetu iliyopotea kwa mabaya yao. Lakini kwako Bwana tunapata urejesho. Kwako Bwana tunapata amani. Kwako Bwana tunapata vyote, maana wewe ni Mungu unayeturudishia miaka iliyopotea. Wewe ni Mungu unayeturudishia miaka iliyoliwa na nzige. Baba, tunafungua mioyo yetu na kuwasamehe waliotukosea. Baba, tunafungua nafsi zetu na kuwaachilia tuliowabeba kwa uchungu. Baba, tunafungua mioyo yetu na kujitenga na hasira tulizotunza vifuani mwetu kwa muda mrefu. Tunasamehe kama ulivyotusamehe Bwana. Tunawasamehe kama ulivyotusamehe Bwana. Tunawasamehe kama ulivyotusamehe Bwana. Gusa mioyo yetu na utupe wepesi. Gusa nafsi zetu na utupe amani yako, maana tumechagua kukutii wewe na kukufuata wewe. Baba, tunaomba uturudishie tulivyopoteza. Baba, tunaomba uturudishie furaha ya wokovu wako. Yesu, tunaomba ututegemeze kwa roho wa wepesi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama umeshasamehe waliokukosea na unasikia umepata amani, omba na mimi maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, nasimama na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nasimama na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nashinda vikwazo vinavyoziba macho yangu ya rohoni. Nashinda vikwazo vinavyonipa upofu katika ulimwengu wa roho. Navishinda kwa damu ya Yesu. Navishinda kwa damu ya Yesu. Nashinda vikwazo vya dhambi vinavyoziba macho yangu ya rohoni. Nashinda vikwazo vya kichawi vinavyoziba macho yangu ya rohoni. Navishinda kwa damu ya Yesu. Navishinda kwa damu ya Yesu. Vikwazo vya kiroho, toka, achia macho yangu ya rohoni. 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 Toka kwa jina la Yesu. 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 Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mpazie Bwana sauti yako. Mwambie Bwana, nasimama na damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya ushindi wangu. Nashinda vikwazo vinavyoziba macho yangu ya rohoni. Nashinda vikwazo vinavyonifanya niwe kipofu katika ulimwengu wa roho. Navishinda na kuving'oa kwa damu ya Yesu. Navishinda na kuving'oa kwa damu ya Yesu. Navishinda na kuving'oa kwa damu ya Yesu. E Mungu, neno lako linasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ni lazima litang'olewa. Nami nang'oa mapando ya dhambi yanayonizuia nisione katika ulimwengu wa roho.
Ninayang'oa kwa damu ya Yesu yaniachie. Ninayang'oa kwa damu ya Yesu yaniachie. Ninayang'oa kwa damu ya Yesu yaniachie. Nang'oa kwa damu ya Yesu yaniachie. Nang'oa kwa damu ya Yesu yaniachie. Nang'oa mapando ya kichawi yanayoziba maono yangu. Nang'oa mapando ya kichawi yanayonifanya niwe kipofu katika ulimwengu wa roho. Nayang'oa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nayang'oa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nayang'oa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Neno lako linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami nasimama na damu ya Yesu kushinda kila upinzani unaozuia macho yangu ya rohoni yasifanye kazi. Nashinda kila vita inayofunga malango ya macho yangu ya rohoni. Nashinda kwa nguvu ya damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Ondoa vikwazo vinavyokuzuia usione katika ulimwengu wa roho. Mpazie Mungu sauti yako na uondoe hilo giza la kiroho linalosimama kama kikwazo mbele yako. Mwambie Mungu, natembea katika nuru ya Yesu kwenye maisha yangu. Natembea katika nuru ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nang'oa kila giza la kiroho linalonizuia nisione vya rohoni. Naondoa giza linalonipiga upofu na kunifanya nitapetape katika ulimwengu wa roho. Naliondoa kwa nuru ya Kristo. Naliondoa kwa nuru ya Kristo. Naliondoa kwa nuru ya Kristo. Nashinda roho za giza zinazonipiga upofu katika ulimwengu wa roho. Toka, achia macho yangu ya rohoni. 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 Toka, achia macho yangu ya rohoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ondoa vikwazo vinavyotoka kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Upo uhusiano wa ardhi na uwezo wako wa kuona katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana Yesu alitengeneza tope kutoka kwenye ardhi, alafu akampaka yule mtu kwenye macho. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nashinda vikwazo vinavyotoka nyumbani kwetu. Nashinda vikwazo vinavyotoka nilipozaliwa, vinavyonipiga upofu na kunifanya nishindwe kuona katika ulimwengu wa roho. Navishinda kwa damu ya Yesu. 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 Ardhi ya nyumbani, achia macho yangu ya rohoni. Achia macho yangu ya rohoni. Huna mamlaka juu yangu. Huna mamlaka juu yangu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Toka, achia macho yangu. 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 Ardhi ya ukoo, achia macho yangu ya rohoni. Achia macho yangu ya rohoni. Huna mamlaka juu yangu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Na kushinda kwa damu ya Yesu. Toka, achia macho yangu. Toka, achia macho yangu. Toka, achia macho yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maono yangu. Achia maono yangu. Achia maono yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ongeza nguvu, ongeza nguvu. Usinyamaze, usinyamaze. Na mimi nakusindikiza. Endelea, endelea, endelea. Ramashanda rabasika rika panda rabashanda rabakoria sita rika nderebokokoria shata rabakoria ndira. Nadhoofisha na kushinda upinzani unaojiinua dhidi yako katika ulimwengu wa roho. Nadhoofisha na kuteketeza wakuu wa giza wanaokupiga upofu katika ulimwengu wa roho. Na wadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Na wadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Na wapiga na kuangusha kama umeme. Na wapiga na kuangusha kama umeme. Na wapiga na kuangusha kama umeme. Watoke na kuachia ulimwengu wako wa roho. Watoke na kuachia ulimwengu wako wa roho. Navunja vikwazo walivyokuwekea kwenye macho yako. Navunja na kuteketeza magamba ya kiroho waliyoweka kwenye macho yako. Na yatoa ya kuachie kwa damu ya Yesu. Na yatoa Ya kuachie kwa damu ya Yesu, na yatoa ya kuachie kwa damu ya Yesu. Magamba ya upofu yaliyotumwa na wakuu wa giza yayeyuke kwa moto wa damu ya Yesu, yayeyuke kwa moto wa damu ya Yesu, yayeyuke kwa moto wa damu ya Yesu, yayeyuke, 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 yayeyuke kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Pepo la upofu wa kiroho, toka, achia macho yake haraka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake ya rohoni, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hayo magamba ya kichawi yaliyokaa kwenye macho yako, ninaamuru yayeyuke sasa na kukuachia. Ninaamuru yayeyuke sasa na kukuachia. Yatoke na kukuachia, yatoke na kukuachia, yatoke na kukuachia, yatoke na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashinda kikwazo cha dhambi ya mazoea inayokufungia maono ya kiroho. Naishinda kwa damu ya Yesu, naishinda kwa damu ya Yesu. Itoke na kukuachia kwa damu ya Yesu, itoke na kukuachia kwa damu ya Yesu, itoke na kukuachia kwa damu ya Yesu. Ikuachie, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Napiga na kusambaratisha mapepo ya upofu yaliyotoka kwenye ardhi ya kwenu. Napiga na kusambaratisha mizimu ya upofu iliyotumwa na ardhi ya ukoo. Wasambaratike kwa radi ya Bwana, wasambaratike kwa radi ya Bwana, wasambaratike na kuachia macho yako, wasambaratike na kuachia ulimwengu wako wa roho. Waachie sasa kwa damu ya Yesu, waachie sasa kwa damu ya Yesu. Watoke na kukuachia, watoke na kukuachia, watoke na kukuachia, watoke na kukuachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kama umemaliza kuondoa vikwazo na unasikia umepata amani, anza kufungua malango ya macho yako ya rohoni. Mwambie Mungu, nafungua malango ya macho yangu katika ulimwengu wa roho. Nafungua malango yaliyofungwa kwa jina la Yesu. Nafungua malango yaliyozuiliwa kwa jina la Yesu. Nayafungua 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Fungua malango ya macho yako yaliyozuiliwa. Unapoyafungua, usisahau kunakuwa na walinzi wa kishetani wanaosimama kuyalinda. Kwa hiyo ukiona unapata uzito, anza kupiga walinzi waliosimama kwenye hayo malango. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, kila aliyepewa kazi ya kuzuia malango ya macho yangu yasifunguke, apigwe na kuachia kwa jina la Yesu. Apigwe na kuachia kwa jina la Yesu. Apigwe na kuachia kwa jina la Yesu. Walinzi wa kichawi waliopewa kazi ya kuzuia malango ya macho yangu yasifunguke, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu. Watoke na kuachia kwa jina la Yesu. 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 Roho za miungu zilizopewa kazi ya kuzuia malango ya macho yangu zipigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu lao, zipigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafungua malango ya macho yangu ya rohoni kwa damu ya Yesu. Nafungua malango ya macho yangu ya rohoni kwa damu ya Yesu. Nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kufungua malango ya macho yako. Wengine huwa mnapata taarifa za kiroho kwa njia ya ndoto, lakini sasa hivi ukiota hukumbuki.
Nenda mbele za Mungu, fungua hayo malango ya ndoto. Mwambie Mungu, nafungua malango ya ndoto kwa damu ya Yesu. Nafungua malango ya ndoto kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo huku ukiyafungua. Na kama huwa unapata shida ya kuelewa mambo ya Mungu, fungua malango ya ufahamu wako. Mwambie Mungu, nafungua malango ya ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Malango ya fahamu zangu yafunguke kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Napita na damu ya Yesu kwenye ulimwengu wako wa roho. Napaka damu ya Yesu kwenye malango ya macho yako ya rohoni. Napaka damu ya Yesu kwenye miimo na vizingiti vya juu. Ninaamuru yafunguke sasa kwa damu ya Yesu. Ninaamuru yafunguke sasa, yafunguke sasa, yafunguke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya taarifa za kiroho yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu. Malango ya ndoto yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu. Malango ya maelekezo ya neno la Mungu yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu. Napiga nguvu za giza zinazozuia usipate taarifa katika ulimwengu wa roho. Napiga nguvu za kichawi zinazokusaulisha ndoto na maono ya Mungu. Nazipiga na kuzing'oa kwenye nafsi yako. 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 Zitoke na kukuachia haraka. Zitoke na kukuachia haraka. Zitoke na kukuachia haraka. Zikuachie, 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 zikuachie kwa damu ya Yesu. Zikuachie kwa damu ya Yesu. Na kufungua kwa damu ya Yesu. Na kufungua kwa damu ya Yesu. Na kufungua kwa damu ya Yesu. Nafsi yako itakasike kwa damu ya Yesu. Nafsi yako itakasike kwa damu ya Yesu. Malango ya macho yako ya rohoni yatakasike kwa damu ya Yesu. Yatakasike kwa damu ya Yesu. Yatakasike kwa damu ya Yesu. Yatakasike, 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 yatakasike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama umeshafungua malango na unasikia kuvuka, anza kumwambia Mungu akufungulie macho yako ya rohoni. Mwambie Mungu, ninaomba unifungulie macho yangu ya rohoni. Nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 inayosema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana, achilia nuru yako kwenye macho yangu nipate kuona. Achilia nuru yako kwenye macho yangu nipate kuona. Achilia nuru yako kwenye macho yangu nipate kuona. Nipe uwezo wa kuona mambo ya rohoni sawasawa na mapenzi yako. Nipe uwezo wa kupokea taarifa za kiroho kutoka kwako. Nipe uwezo wa kupokea maelekezo ya rohoni kutoka kwako. Bwana, niwezeshe kuona. Bwana, niwezeshe kuona. Fungua macho yangu nipate kuona. Fungua macho yangu ya rohoni nipate kuona. Fungua macho yangu ya rohoni nipate kuona. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, endelea, endelea. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, hapa ni wewe sasa. Hapa ni wewe sasa. Ulikuwa unaota halafu unasahau. Mwambie Mungu akupe uwezo wa kukumbuka. Ulikuwa huelewi neno la Mungu. Mwambie Mungu akupe uwezo wa kuelewa. Ulikuwa na uwezo wa kuona vitu vya rohoni lakini ukapoteza. Mwambie Mungu akurudishie. Mwambie Mungu akufungulie upate kuona tena. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu.
Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea. Mungu akupe na uwezo wa kutafsiri taarifa anazokupa kwa usahihi. Mungu akupe kutafsiri na ujumbe anaokupa kwa usahihi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Macho yako ya ndani yatiwe nuru. Macho yako ya ndani yatiwe nuru. Macho yako ya ndani yatiwe nuru. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Bwana akupe haja ya moyo wako sawasawa na mapenzi yake. Bwana akupe haja ya moyo wako sawasawa na mapenzi yake. Bwana akupe haja ya moyo wako sawasawa na neno lake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho wa maarifa na ufahamu aingie ndani yako sasa. Roho wa hekima na ufunuo aingie ndani yako sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya 9 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya 10. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha na kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unakwenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya kusoma Biblia pamoja na maombi ili uzidi kukua kiroho na kutembea na Mungu. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.